Zitakuwa bayana siri.
Allah anatuambia sisi, waqulu linnasi husna, semeni na watu maneno yaliyokuwa mazuri. Kama darasani neno annas unatakiwa upige underline chini ya mstari, waqulu linnasi. Allah hapo hakusema waqulu lilmu'minina, semeni na Waislamu, hajasema hivyo. Amesema waqulu linnasi, semeni na watu husna, maneno yaliyokuwa mazuri. Hii ni muamala, yani useme nao watu matendo mazuri, ukae nao vizuri. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikaa na watu mpaka watu walisilimu kutokana na vitendo vyake vizuri. Kwa hivyo adinu huwa almuamala, dini ni muamala, matendeano. Ukiwa na matendeano mabaya, ukiwa na uhusiano mbaya na watu, siku ya Kiyama utakuja kufilisika. Ukiwa kwa mfano moja katika matendeano mabaya una hasadi. Hasadi ni kutamani mtu imuondokee mwenzake neema aliyopewa na Allah. Hii ndio hasadi. Kwa mfano, mwenzako amejaliwa neema, amejenga nyumba yake nzuri, inapendeza. Sasa wewe ukaingia na hasadi, ukaomba nyumba ile iungue moto au ibomoke asiwe nayo, mradi unatamani iondoke neema ile. Hiyo ni hasadi. Sasa siku ya Kiyama mtu mwenye hasadi atakuja, sala zake zote zimetimia, amefunga sana, ametoa sadaka sana, ameswali tahajudi sana, lakini unafika pale mbele ya Allah anakuambia wewe hujaswali tangu uzaliwe, kwa sababu muamala wako mbaya umebomoa matendo yako mema. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iyyakum wal hasad fa innal hasada yaakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhataba. Sadaqa Rasulullah. Mtume anatutahadharisha, anasema iyyakum wal hasad, tahadharini sana na hasadi. Fa innal hasada yaakulu alhasanat, hasadi inakula mema ya mtu, kama taakulu naru alhataba, kama vile moto unavyokuteketeza kuni. Unaona eh? Mema ya mtu siku ya Kiyama yote yatakuwa yameteketezwa hapa duniani na hasadi. Kwa hivyo hasadi ni muamala mbaya. Nimalizie, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza siku moja masahaba, ataduruna manil muflis, mnamjua ni nani aliyefilisika? Qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Wakamjibu kwamba muflis aliyefilisika ambaye sisi tunamjua ni yule ambaye hana pesa wala hana mali yoyote, huyu ndio tunayemjua sisi amefilisika. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia, almuflisu min ummati, aliyefilisika katika ummati wangu si kama mnavyomjua nyinyi hivyo, la, man yati yauma alqiyama, ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama bisalati, na swala, yani ameswali vizuri kabisa, swala zake zote zimetimia, wasiyamin, na saumu, amefunga vizuri, amefata adabu za saumu, wa zakati, na zaka, atakuja nazo zote siku ya Kiyama. Unaona eh?
Wayati, lakini pamoja na hivyo atakuja mtu huyo, kad shatama hadha, amemtukana huyu, wa kadhafa hadha, na amemsingizia uzinifu huyu. Alqadhf ni kumsingizia mtu uzinifu. Unamuona mtu anapita chochoroni chochoroni, kwamba wewe mzinifu wewe, huna ushahidi, umeamua tu, hii ndio qadhf. Na katika sharia inabidi wewe ukamatwe ulete ushahidi, ukishindwa upigwe fimbo 80, hadul qadhf, ili kuchunga heshima ya mtu. Sasa anakuja huyu siku ya Kiyama, wa kadhafa hadha, amemsingizia uzinifu huyu, wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu, wasafaka dama hadha, na amemwaga damu ya huyu, ameua au amemjeruhi, wa dharaba hadha, na amempiga huyu, pamoja na swala alizokuja nazo, lakini amekuja na mambo hayo. Sasa Mtume anasema huyu mtu watu hawa waliowadhulumu wote watakuwa wanamdai, wamesimama foleni. Anakuja mtu, huyu mimi alinipiga, fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, kila anayekuja huyu alinifanyia hivi, mema yake huyu bwana anatolewa, anapewa huyo. Mimi aliniua, anapewa mema yake. Kwa hiyo fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Fa in faniyat, yakimalizika yale yote mema yake yale, kabla an yaqdiya, kabla hajama, yani yakimalizika mema yake kabla hajalipa yale yaliyokuwa akidaiwa, ukhidha min khatayahu, yatachukuliwa maovu na madhambi ya hawa anaodai. Mimi huyu alinichukulia mali, wanaangalia kwa huyu mtu hana mema, anachukuliwa dhambi za huyu anapewa yeye. Baadaye Mtume anasema faturihat alaihi thumma turiha fi nnar, hayo madhambi yote atabebeshwa yeye, atatupwa motoni. Utaona ni namna gani muamala, matendiano mabaya yanamfikisha mtu hapo. Amekuja na swala, zaka, saum, lakini pamoja na hivyo alidhulumu watu. Kwa hivyo hapa duniani tunatakiwa tuishi kwa matendeano yaliyokuwa mazuri, tuishi kwa uhusiano uliokuwa mzuri. Ukiishi kwa uhusiano mbaya, una chuki, una hasadi, unadhulumu watu, siku ya Kiyama unakuja umefilisika. Sasa Mwenyezi Mungu anakupeleka motoni. Kwa hivyo tunapofanya ibada tuzilinde ibada zetu kwa matendeano mema. Kuna baadhi ya watu hudhania akisha swali hapa basi akifika mtaani anatukana watu, anadhulumu watu, yeye anachoangalia ni swala. Siku ya Kiyama utafilisika. Kwa hivyo ilikuwa ni ujumbe wangu mfupi tu, dinu huwa almuamala, dini ni matendeano, utendeane na watu vizuri, na hii inaanzia nyumbani, kwa mke kule, kwa familia. Unakuja kuswali lakini uzungumzi na shangazi yako. Shangazi yako anaumwa, humwangalii. Unaumwa, unakuja kuswali, we ni hodari wa kutoa sadaka, lakini ndugu zako, familia yako, mtu anavaa shati tatu, mgongo unaonekana, hutaki kumsaidia. Na kusaidia vivyo uanze nyumbani vile vile. Unakuja kuswali lakini matendo yako nyumbani ni mabaya, matendo yako na majirani ni mabaya. Kwa hivyo matokeo yake utakuja kufilisika siku ya Kiyama. Kwa hivyo hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, tujihesabu wenyewe kabla hatujahesabiwa mbele ya Allah. Wewe pale unapoishi na jirani yako unaishi naye vipi? Usilipize kisasi kwa kuwa jirani yako anakuudhi. Mtume ameudhiwa sana na majirani, lakini hakulipiza kisasi mpaka akafikia akasema, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyukrim jarahu, mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho amkirimu jirani yake. Kuna kesi nyingi leo ya jirani na jirani hawasemi tena, ni Waislamu. Na katika Uislamu Ile haki ya ujirani, hata kama si Muislamu, huyo ni jirani yako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kulikuwa na kijana mmoja pale Madina wa Kiyahudi. Mayahudi walianza kukaa Madina pale, kulikuwa na kabila pale wanaitwa Bani Quraidha, Bani Nadhir. Hawa wote waliishi Madina, baadaye walifukuzwa wote. Kijana huyu alikuwa akimuudhi Mtume kwa staili yake. Ikifika usiku wa manane anakwenda kuweka kinyesi katika mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jirani Mtume alikuwa anamjua, lakini asubuhi watu wakiamka wanakuta pasafi. Mtume usiku huo anasafisha pale safi kabisa. Siku moja yule kijana alipatwa na matatizo, kaumwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kumtazama. Anaingia ndani, anamkuta yule kijana amenyooka, yupo katika sakara al-maut. Akimtazama babake hivi, anamwashiria atia Abul Qasim, anamwambia mtii huyo Mtume. Kijana yule neno lake la mwisho alisilimu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akafa hali ya kuwa ni Muislamu. Mtume alishukuru, alisema namshukuru Mwenyezi Mungu aliyomwokoa na moto. Hapa Mtume alipata faida ya yule kijana kusilimu. Kafa, hakuswali, hakwenda hija, hakutoa, hakufunga, hakutoa zaka, lakini atakwenda peponi, kwa sababu Mtume mwenyewe anasema mtu ambaye neno lake la mwisho la ilaha illallah anakwenda peponi. Utaona anatufundisha sisi kimatendo, hakuwa na hasira. Ingesema huyu kijana alikuwa ananiudhi sana, haina haja, angekufa kafiri. Sasa na sisi mitaani huko tunaudhiwa sana na majirani, wao usilipize kisasi, muangalie Mtume aliishi vipi na majirani. Lakini kesi nyingi leo zipo kati ya mtu na mtu, hawasemi majirani, na wote ukiwaangalia wana masijida makubwa. Ndio Uislamu. Siku ya Kiyama mtakuja kufilisiana pale. Kwa hivyo tunatakiwa kuanzia pale mitaani, majirani zetu tuishi nao vizuri, na jamii inayotuzunguka tuwe na muamala, matendeano yaliyokuwa mazuri. Ad-dinu huwa al-muamala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki tuijue kwa ni haki tuweze kuifuata, na atuoneshe batili tuijue kwa ni batili tuweze kuiepuka. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa mattina bin nadhari ila wajhikal karim wa najjina min alhammi wal ghammi wal karbil azim waj'alna min alladhina tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.